Ili tukio jana, baada tulipopata taarifa ile mvua iliyopiga jana, ilikuwa tarehe 24, ilianza kama majira ya saa sita hivi mchana. Mvua ilikuwa ni kali. Baada ya muda tulipopata taarifa kuwa imeleta maafa ndani ya mtaa. Ukweli tulifanya ushirikiano wa kuja hapa na kuchukua gari kwa jirani, wakimbizwa kina mama hospitalini baada ya ukuta wa fence ya nyumba ya jirani ilipoweza kuanguka. Ndio ilipoleta ajali ya kuwa mama na mtoto walikimbizwa hospitalini, lakini haikuwa riski, Mwenyezi Mungu akawa amewavuna. Basi toka hapo ikabidi ndani ya mtaa, kwa sababu kwa wale familia ilikuwa ni Ujiji, wakawa wameweza kupelekwa Ujiji. Na wana mazishi ya Mwenyezi Mungu akijalia inaweza kuwa ni leo tarehe 25 Mungu akipenda. Alikuwa ni yule aliyefariki, mtoto wa mgongoni. Ina maana walikuwa hapa wamebakia ni watu watatu, mke na mume na mtoto mmoja. Yeye mwenye mji hayupo, alikwenda Uganda nchi jirani kwenda kutibiwa. Na make na mke wa mzee hapo naye yuko jirani kikazi. Na maana hapa ilibakia familia tu walioko hapo. Saidia ushirikiano mkubwa tu kuweza kutosheleza kuwatenga watu, kwa sababu walikuwa ni majirani ambao wanaishi vizuri. Walikuwa wanaishi vizuri sana, hata misaada ilikuwa inasaidiana.
Kwa jina naitwa Mr. Maombi Amos. Ni natokea jirani tu hapo juu kidogo na nyumba iliyopata msiba. Kwa kweli tulipata taarifa hizi tulipatwa na mshtuko mkubwa, sababu mtu anapofariki alafu ulikuwa unamfahamu, unaishi naye vizuri, lazima ujisikie vibaya kwa kweli. Lakini yote tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu imetokea ni bahati mbaya. Hakuna mtu alipenda ukuta uanguke, ule ukuta uanguke. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu ilitokea. Tuombee tu marehemu kwa Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Amina.
Jambo moja kwanza niseme tumepokea kwa masikitiko hali hii iliyojitokeza hapa, na hii ni kwa sababu ya mvua ilionyesha kwa siku ya jana. Imenyesha mvua kubwa kubwa kweli kweli kuanzia majira saa 6 hivi mpaka saa 11 jioni. Na moja ya maeneo ambayo amepata maafa au athari kutokana na mvua ya jana eneo letu la kata ya Bangwe. Tumepoteza mama mmoja pamoja na mtoto wake mwenye takriban umri wa miaka 3 ambao walikuwa wakiishi kwenye hii nyumba. Na chanzo cha kifo hiyo ni ajali iliyotokea ya ukuta wa nyumba wa fensi ya jirani kuweza kuangukia nyumba hiyo, na wakati huo inaanguka kulikuwa na mama huyo na mtoto amelala ndani ya chumba chake. Kwa bahati mbaya wamepoteza maisha kutokana na ajali hiyo. Na nichukue tu fursa hii kusema hii ni ajali kama ajali zingine, na binadamu tumeumbwa kila mmoja na aina ya kifo chake. Pengine Mwenyezi Mungu alimpangia hii ndio safari ya kifo chake. Lakini kama kiongozi na kama binadamu wa kawaida, tuchukue tu tahadhari kwamba mvua hizi zinaponyesha hasa kwenye maeneo yetu ambayo ni ya makazi, ambao tunaamini sio salama, basi tuchukue tahadhari ya kujikinga nayo, kwa sababu tayari mamlaka za hali ya hewa imeshatutaarifu wa Tanzania kwamba kutakuwa na mvua kali. Nadhani moja ya mvua ni hii tumejionea wenyewe kwa siku ya jana. Kiukweli ilikuwa ni mvua kali na kubwa na ya muda mrefu, sio muda mfupi, takriban masaa 5 mvua imenyesha. Lakini hii tusiseme kwamba ni nini, tuchukulie tu ni ajali kama ajali zingine.